Kwanza ninashukuru sana kupata fursa ya kuwa pamoja nanyi. Lakini pia ninatoa pongezi sana kwa kuwezesha watu wote hawa kuwepo hapa. Ninajua ni watu muhimu sana kwa sekta ya ujenzi, ni watu muhimu sana kwa maendeleo ya miundombinu katika nchi yetu. Na mikusanyiko kama hii inatupatia fursa ya kubadilishana mawazo. Sisi ambao tuko serikalini tunatengeneza miongozo, sheria, taratibu na sera, na nyie ambao kwa pamoja tunatekeleza nanyi. Sasa nilipoambiwa nije kuongelea juu ya sera ya ujenzi, nilipata changamoto kidogo, sababu sera ni kitu kikubwa sana na kuja kukiongelea siku moja hapa ingekuwa kazi ngumu. Na pili, sera hii sasa hivi tunaendelea kuifanyia mapitio. Kwa hiyo nikasema nitafanya kitu kimoja. Moja, nitawapitisha tu kwa haraka sana sera ya sasa na mtazamo wake, halafu nitawapitisha kitu ambacho tunafanya ambacho kinasababisha tufanye mapitio ya sera. Lakini pia nikiri kwanza kwamba niliposikiliza wasilisho la PPRA nikasema labda hata sina haja ya kukaa hapa kwa sababu karibia mengi nitakayo present yameshaongelewa na PPRA. Mbele alafu nitarudi kwa nyuma. Kama nilivyosema, sera tunayoitekeleza sasa hivi katika sekta ya ujenzi ni sera ya mwaka 2003. Kwa hiyo mpaka sera inatoka, maana yake kuna mchakato umeendelea hapo. Kwa lugha nyingine, ambacho kimeinform hii sera kilitokea kabla ya 2003. Zaidi zaidi kitakuwa 2000, 2001, 2002, ambao michakato mingi ilikuwa inatokea wakati ule wa structural adjustment ambazo zilikuwa zimetokea kwenye nchi. Na sera hii ina madhumuni makubwa ya kuendeleza sekta ya ujenzi nchini. Na yale madhumuni yamekuwa packaged kwenye makundi makuu mawili. Kuna kundi moja la kuendeleza sekta ya ujenzi per se. Alafu kuna kundi lingine ambalo linaenda kwenye masuala tambuka. Kwa hiyo nimesema nitakachofanya kwanza nitatupitisha tu kwa haraka kwenye matamko ya sera. Lakini kwa sababu sera ni kubwa sana, nikasema nibaki tu kwenye madhumuni mbalimbali katika sera. Na nia ni kupata ufahamu wa sera na nini ilikusudia katika uendelezaji wa sekta ya ujenzi. Hii nimeandika kwa Kiingereza kwa sababu wakati mwingine ni vizuri uweke kama ilivyoandikwa, hata kama unatafsiri kwa Kiswahili iwe, maanake wote ni Waswahili hapa. Naweza nikachapia, lakini wewe unaweza ukasoma ukapata tafsiri ambayo ilikusudiwa. Kwa hiyo dhumuni la kwanza kabisa ambalo ni kubwa ilikuwa ni kujenga uwezo wa local enterprises ili wawe shindani na waweze kutekeleza miradi mingi zaidi hadi mwaka 2012. Kwa hiyo ina maana mpaka mwaka 2012 tulitakiwa tunatekeleza at least 80% ya miradi yote inayotekelezwa hapa nchini. Na mind you, hapa kuna vitu viwili. Moja ni uwezo, lakini nyingine ni ushindani. Na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Cha pili ilikuwa wakati tunaboresha huu upande wa watekelezaji, maana ya contractors, consultants na hao informal contractors, tuboreshe kula ambako miradi inatoka, ambako ni serikali. Serikali ndiyo inatengeneza mfumo wa manunuzi, serikali ndiyo ina miradi. Kwa hiyo dhumuni la pili ilikuwa pia tuboreshe utaratibu unaotumiwa na serikali kutekeleza miradi ya ujenzi. Na utaratibu huo unaanzia kuanzia procurement mpaka sheria, sera na the actual procurement processes. Ya pili, wakati ule tulikuwa tunathamini sana informal sector, mpaka leo tunaithamini hasa kwenye kuprovide Kuwezesha kuwepo na vibarua, lakini kuwezesha pia kuwepo na wajenzi, lakini pia vifaa vya ujenzi. Na hapa ni vyema tutambue kwamba tunapoongelea sekta ya ujenzi tunamaanisha walaji ni Tanzania nzima. Mimi napojenga kwa kibanda kangu pale nyumbani, ninanunua matofali kwa mtu anayenitengenezea pale, hiyo ni informal sector. Nanunua kokoto wakati mwingine za kupima kwa debe, hiyo ni informal sector. Kwa hiyo dhumuni lingine pia lilikuwa ni kuwezesha hii informal sector kuwa na uwezo wa kutoa service ambazo zinahitajika na wadau wa aina mbalimbali. Lakini pia kwa sababu tutajenga uwezo wa ndani wa wakandarasi, wa consultants, wa informal sector, tuweze kutekeleza miradi ya ndani na kutoa service nje na kupata fedha za kigeni na kuongeza ujuzi. Lakini mbili ilikuwa ni kuimprove quality and productivity of constructed facilities and services. Hii nimesema Kiingereza kwa sababu nia ni kuboresha ubora wa ile miradi tunaitekeleza. Lakini pia service tunazotoa kama ni consultant uongeze ubora. Sidhani kama kuna haja ya kusisitiza zaidi, manake QS Lukonge mchungaji alikuwa anaeleza hapa kwamba nyie wakandarasi kwa kiasi kikubwa kazi yenu inaanza kuthaminiwa na consultant, alafu ile thamani inatafsiriwa na consultant kwa client. Kwa hiyo kama consultant hana hiyo quality service au client hana quality service, mambo mengi hapa tunayoyasema yatatokea huko. Hii nyingine ya kuboresha teknolojia, lakini si kuboresha tu teknolojia, kuhakikisha kwamba teknolojia zinazalishwa nchini na zinatumika nchini. Lakini kuboresha kama tulivyosikia PPRA kwamba vijana wetu wanaomaliza vyuo, vijana wetu wanaomaliza mafunzo mbalimbali waweze kuendelea kupata mafunzo na kupata uzoefu na kupata ujuzi kwa ajili ya kutekeleza majukumu mbalimbali kutokana na mabadiliko ya sekta ya ujenzi. Lakini pia kuhakikisha kwamba vifaa vya ujenzi vinapatikana nchini. Na hii availability iliyokuwepo hapa ilikuwa availability ile tuseme ya kisayansi. Ya kisayansi kwa maana kwamba huu mtambo ukiwa site hauharibiki mara nyingi. Yaani uko available kwa ajili ya kutekeleza kazi. Lakini pia sera yetu inatupatia jukumu la kuhakikisha kwamba wakati ule kwa kweli nyumba zilikuwa chache, tunatoa mchango kwenye kujenga nyumba. Kama mlivyosikia, mimi tena nilikuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi moja ambayo kazi yetu ya msingi ilikuwa ni kutafiti vifaa vya ujenzi vya nyumba bora kwa Watanzania wa kawaida, vile vifaa vya bei rahisi. Lakini kama tulivyosema, kuhakikisha kwamba tunaweza kupeleka huduma zetu na vifaa vyetu nje, tunaweza kama vile narudia. Lakini pia kuhakikisha kwamba sera na mikakati mbalimbali ambayo tulikuwa nayo inashabihiana na matakwa ya zile sera, zile protocols zingine ambazo tumeingia au makubaliano tuliyoingia. Lakini pia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sisi tunashiriki kwenye regional and international collaborations, kwenye jumuiya mbalimbali ambazo tumehusika, jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuiya ya COMESA, ya SADC na kwa ujumla ya Afrika au African Union. Lakini nyingine ni kuhakikisha kwamba tunatoa support kwa ajili ya kuhakikisha taasisi zetu ambazo zinasimamia sekta ya ujenzi zinaweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Lakini pia kuhakikisha kwamba wadau mnashirikiana. Na niwapongeze hii TUCASA kwa sababu mmewezesha angalau hata wadau ambao zamani mlikuwa kwenye vyama mbalimbali mkaungana, na mmeenda zaidi, mmewaunganisha na wale wanaotoa services zingine. Nyingine ni kuhakikisha kwamba ule mfumo wa mwingiliano wa sekta mbalimbali au taasisi na wadau mbalimbali katika sekta unakuwa mzuri na kuwezesha majukumu kutekelezwa vizuri. Na nyingine ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na miongozo, sera, sheria, zaidi zaidi ni kanuni na viwango msawazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta yetu inatekeleza vitu kwa ubora wa ndani lakini pia ubora wa kimataifa. Lakini lingine ilikuwa ni kuwezesha tunapofanya miradi yetu iwe na athari kidogo sana kwenye mazingira, kuanzia tunavyoharibu mazingira, tunavyotumia rasilimali ili ziweze kuwepo kwa muda mrefu, na pale inapowezekana basi tuweze kuzitumia mara nyingi. Lakini pia nyingine ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na fedha za kutosha ili kuwezesha miradi ijengwe au miundombinu ijengwe. Nyingine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sisi wote tunashiriki kuondoa umaskini, kuhakikisha sekta yetu ya ujenzi inatengeneza ajira na inakuza ujuzi na inakuza teknolojia. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba wakina mama na vijana wanapewa hamasa ya kushiriki katika miradi ya ujenzi. Alafu na mwisho ni kuhakikisha kwamba angalau hata washirika au wadau wa maendeleo nao wanawezeshwa au wanashirikishwa katika mikakati yetu ya uendelezaji wa sekta ya ujenzi. Na nyingine ni kuhakikisha kwamba uendeshaji wa makampuni unazingatiwa katika sekta ya ujenzi. Wengi hapa nimesikia wanasema ni wakurugenzi wa makampuni. Kwa hiyo moja ya mkakati wa sera ilikuwa ni kuhakikisha hiyo inafanyika. Nyingine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba rushwa ndani ya sekta ya ujenzi inaisha au inapungua. Inapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ukiangalia madhumuni ya sera na ukiangalia matatizo ambayo tuko nayo, utaona kwamba hii sera ilikuwa imegusa kila tatizo ambalo linaathiri sekta ya ujenzi wakati huo, lakini pia wakati huu. Sasa tunafanya kama nilivyosema, sasa hivi tunafanya mapitio. Na mapitio tunachofanya, tunafanya vitu vikubwa vinne tuseme. Cha kwanza tunaangalia hii sera tulionayo tumeitekeleza kwa kiasi gani, na katika kuitekeleza hiyo changamoto zimekuwa nini. Katika kutekeleza pia tunaangalia mafanikio ni yapi. Sasa haya mawili yanatuwezesha tuone mwanya uliopo au gap ambayo bado inastahili kuzibwa, na ile gap inawezekana ikalazimisha tutengeneze sera mpya au tuboreshe sera iliyopo. Kwa sababu sasa tunaendelea kufanya mapitio ya hii sera, niliona si vema kujadili yale ambayo bado hayajafikia mwisho au hayajafikia fursa ya kuanza kushare na nyinyi. Badala yake nikasema sasa ni share vitu ambavyo vinasababisha tufanye mapitio na ambavyo vimesababisha kwa kiasi kikubwa sisi nayo tuweke sauti yetu kwenye kuhakikisha kwamba wazawa wanapata fursa zaidi kwenye miradi ya ujenzi. Tunazo takwimu ambazo zinajaribu kutuonesha ushiriki wenu, ingawa mnaujua. Cha kwanza, tunakiri kwamba wazawa wanashiriki kwenye miradi mingi sana. Takwimu zinaonesha kwa miaka 10 ambayo tumetekeleza miradi ambayo ilisajiliwa rasmi na CRB, sisi tumetekeleza 96% ya miradi. Changamoto tulionayo ni kwamba hiyo 96% ina thamani ndogo ukilinganisha na wingi wake. Umetekeleza miradi ya 96%, lakini hiyo miradi ina thamani ya 40.7% tu. Kwa hiyo sisi kwetu tunadhani changamoto kubwa sio ushiriki kwa wingi. Changamoto kubwa ni kwamba tunashiriki kwenye miradi midogo midogo katika swala la ushiriki. Sasa tukajaribu kutafuta, na hawa ni makandarasi, na hii tunaangalia miradi ambayo imesajiliwa rasmi. Lakini tukaenda kwenye miradi, kwa mfano tukasingle out miradi iliyotekelezwa na TANROADS. Tukajaribu kusema kwa miaka hii hapa mitano, wazawa wametekeleza miradi michache sana, wastani wa miradi mitatu kwa mwaka. Lakini kuna mwaka wametekeleza mradi mmoja, kuna mwaka wametekeleza miradi 12, ndio ilikuwa miradi mingi. Lakini ukiangalia trend inaonyesha kwamba wazawa tunazidi kutotekeleza miradi mikubwa, kiasi kwamba ule mchango wa wazawa kithamani katika ile miradi tuliyochukua mikubwa ya TANROADS, tulikuta kwamba wazawa wametekeleza miradi ya 8% tu ya thamani. Tulivyoenda kwa washiriki, washauri elekezi, tukaona at least wenyewe wanatekeleza miradi sawa kwa idadi na wageni, lakini inapokwenda kwenye thamani nao wanakwenda 31.6% tu. Kwa hiyo hii ikasababisha tukasema kwanza, kama sera yenyewe nia yake ilikuwa ni kujenga uwezo wa wazawa, alafu bado kwa miaka hiyo yote bado ushiriki wa wazawa ni mdogo huo, ni vizuri tuangalie changamoto zinazowapelekea wazawa wasishiriki kwenye miradi hii mikubwa. Lakini watu wengine wakaja na wazo lingine, wakasema ni vizuri muangalie picha kubwa. Picha kubwa kwa maana wanaoshiriki kwenye miradi ya ujenzi si makandarasi tu na washauri elekezi. Hebu angalia taswira ya mjengeko wa gharama za ujenzi. Wakasema kwenye gharama za ujenzi kuna vitu vingi. Kuna faida, kuna hii riski, kuna hii uwekezaji wa mbele. Hivi nadhani vinarudi tu kwa mkandarasi, lakini vinarudi kwa mwingine yeyote ambaye anashiriki. Lakini akasema ukiangalia karibia 12.5% inaenda kwenye site overhead. Kwenye site overhead huko kuna employment nyingi sana, kuna watu ambao si wahandisi, si quantity surveyors, wakadiriaji majenzi, wala si wabunifu majengo, wala si wa kada zingine zozote za ujenzi. Ukienda ofisini pia kuna fedha zinabaki kule. Ukienda kwenye kuzalisha materials kuna 38% ya fedha. Kwa hiyo akasema kama wewe unaangalia tu mkandarasi unaweza ukaimiss big picture. Unatakiwa ufanye mkakati pia, hii 38% ibaki ndani, hii 28% ya mitambo ibaki ndani, na hii 12% nayo ibaki ndani. Ndiyo nia ya hii kwamba wakati tunaangalia wakandarasi na washauri elekezi, lakini pia tukumbuke mkandarasi anafanya kazi kidogo hapa, lakini kuna hela nyingi sana inaenda kwenye materials, kuna hela nyingi inaenda kwenye mitambo, na hivyo tuangalie the big picture. Sasa kwa sababu nyinyi ni wakandarasi, tukasema tuanze na yale. Nadhani mengine yameshasemwa. Haya masharti magumu kwenye zabuni yameshasemwa na jinsi yanavyokuwa improved. Na sisi tunadhani alichosema PPRA ni mwanzo, na kwa sababu ni sera, ni sheria, tutaendelea kuzifanyia kazi. Na Tunafikiri kwamba haya mambo manne kwenye masharti magumu kwenye zabuni au mambo sita bado kwetu sisi yanahitaji mjadala zaidi. Wastani wa mapato ghafi tumeelezwa umefanyiwa maboresho na tumeona kwamba ni rate yako utakayo, ni bid price yako utaweka ndio itakuwa asilimia yake. Tumeona dhamana ya zabuni kwa ile miradi tunayobakiza imebaki kuwa tender securing declaration. Tunaona performance nayo inaenda kuwa performance securing declaration kwa ile miradi ambayo imewekewa zile thresholds. Lakini pia uzoefu wa kazi zinazofanana, hili nadhani ndilo kubwa sana, kwa sababu specific experience bado ni kubwa. Na sisi thinking yetu, kwa sababu na mimi ni mhandisi, sisi tunasema anayetekeleza mradi ni akili ya mtu. Unaweza usiwe na uzoefu, lakini wewe kama mkandarasi, lakini watu wako wakawa na uzoefu. Kwa hiyo kama watu wako wana uzoefu na wewe unaweza kupackage vizuri tenda yako, unaweza ukapita hiki kigezo. Kwa hiyo hiki ni moja ya kigezo ambacho bado tunadhani tutaendelea kuongea na wenzetu wa PPRA huko mbele ili tuone kama tunaweza kukiboresha zaidi. Hii working capital nayo tunafikiri serikali inajaribu kutafuta mkakati wake, na mitambo, hivi vigezo kwa hapa itoshe tu kusema hivi ni vigezo ambavyo mkakati ambao unatekelezwa na Wizara ya Ujenzi au unaandaliwa na Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na wizara zingine ikiwemo PPRA, ni mambo ambayo tunayangalia. Ya pili ni kucheleweshwa kwa malipo ya wakandarasi na washauri elekezi. Hii itoshe kusema kama sheria ya wanunuzi ilivyosema na kama mlivyosema, sisi tunadhani hii inaendana sana na ukuaji wa mkandarasi. Kuna wengine wamesema kabisa kwamba hata ukitoa mambo mengine yote ukanilipa kwa wakati, hayo mengine yanaweza yakajisoti. Lakini pia kulikuwa na lalamishi kubwa sana kwamba tunatoa riba pale tunapokuwa tumesaini mikataba ya local. Kwa hiyo wazawa anasema foreign wanapewa riba inapochelewa, lakini locals ile riba inaondolewa. Tunajua upatikanaji wa mitaji ni nini, lakini kwa kweli engagement yetu na mabenki yametueleza kwamba issue kubwa ni risk, na zile riski zinakuwa reflected kuanzia kwenye tender document. Na wakasema kabisa kama wewe ambaye ndio serikali haumwamini mkandarasi, unamdai akupe performance bondi, unamdai akupe sijui nini bondi, then sisi ambao ni wa nje, in fact tukisoma pale sisi tunaona hii business ni ya risk. Tukiongeza na kuchelewa kulipa, ambazo tunazimply tunapoandika tender document, tunazo imply tunapoandika masharti ya zabuni, ziwe zinaondoka, na kama haziondoki basi tuwe na utaratibu mwingine wa kuwawezesha makandarasi, washauri elekezi, vijana wetu wanaomaliza shule kuweza kuaccess capital. Nyingine ni kutotengwa kwa miradi mingi kwa ajili ya kukuza uwezo. Tumeambiwa kwamba moja ya kigezo ambacho ni cha msingi sana ni kuwa na uzoefu unaofanana na kazi zilizopita. Sasa huwezi ukawa na uzoefu kama hautengewi miradi ya kutekeleza hii. Kwa hiyo moja ya kitu cha msingi ambacho kinaenda kufanya, na mmesikia kwenye procurement, kutakuwa na miradi ambayo inatengwa kwa ajili ya capacity building, na nia yake hii itapunguza masharti, lakini pia itatupatia fursa ya sisi kujifunza na kuboresha zile qualification requirements zetu. Lakini ndani ya hii miradi tuta package aspect ya technology transfer, skills transfer na actual management knowledge transfer. Kulikuwa na hili jambo ambalo nalo linakuwa taken care kwenye PPRA na kwenye mfumo kwamba kuna malalamishi makubwa hasa kwa taasisi nunuzi kwamba kuna baadhi yetu Tunaposhindana tunatoa bei ndogo sana, hata tukienda site tunashindwa kutekeleza miradi. Hii imekuwa kilio kwa wenzetu wengi wanaotekeleza miradi. Kwa hiyo ikasemwa ni vizuri at least tuwe na bei ambazo zinaelekeza bwana, kama alivyokuwa anasema QS Lukonge pale kwamba ifike hata sehemu hii bei isiwe ya ficho, tujue, kwa sababu sisi wote tumesoma darasa moja. Kama ni quantity surveyor amesoma na mwenzake darasa moja, mimi niko tu TARURA, wewe uko mkandarasi. Kama ni engineering tumesoma darasa moja, wewe ni mkandarasi, mimi niko serikalini. Kwa hiyo principle tunazotumia ni zile zile, ile bei ya msingi basi ifanane, hii faida na risk na nini vinaweza vikatofautiana. Lakini wadau wa maendeleo kutotambua dhumuni letu kubwa la kuhakikisha kwamba tenda zao nazo zinatoa fursa kwa wazao. Hii nadhani Mheshimiwa Waziri ameshasema sana na kwamba tumeshaanza kuwa engage hawa development partners, na kwa kweli stage tuliofikia ni kwamba tutaunda kamati ya pamoja ili kuhakikisha kwamba ile miradi yote ambayo tunaingia mikataba tunakuwa na tunasema ni framework agreement ambayo inasema kwa miradi ya namna hii tutakuwa na nafasi za kuwajengea uwezo wazao. Lakini tumeelezwa na wengi kwamba kwa kweli tumewaacha yatima, hatujatengeneza mpango maalum wa kuwaendeleza wataalamu na wakandarasi wa ndani. Kwa maana ni mpango una fedha, una miradi imeainishwa. Na kwa hiyo hii nayo inachukuliwa serious na itaingia kwenye sera. Kama mwisho nitakavyoeleza kwamba nini hivi vitu ndio vina inform yale mabadiliko ya sera. Nyingine ni ya kawaida kabisa ambayo ndio hiyo inasababisha hiyo sera ibadilishwe, kwamba hii sera ingawa baadaye tulivyopita tukasema ina matamko lakini hayajawa wazi sana, haina inatakiwa ifanyiwe mapitio. Kama vile tumesema ilikuwa imeweka lengo la mwaka 2012 miradi mingi itekelezwe na wazawa, lakini leo 2024 bado miradi mingi inatekelezwa na nani? Na watu wa nje. Kwa hiyo kuna haja ya kuipitia na kuhakikisha kwamba malengo yetu yanaakisi hali ya sasa na matamanio yetu ya kwenda mbele, ukizingatia pia tuna hivi karibuni tu tutazindua au tutakamilisha dira ya 2050. Kwa hiyo ile dira na sisi ni part ya ile dira, ni lazima sera na mambo yote tunayofanya yaakisi matamanio ya hiyo dira. Sasa kuna hili ambalo pia amelisema mwenzangu, wanasema kuna ubinafsi miongoni mwa makandarasi na washauri elekezi wazawa. Sasa kama alivyosema, anasema mimi nilikuwa mwalimu. Sisi walimu huwa hatufichi, tunasema tunajua umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Lakini tukija tunasema utengano ni bora kuliko umoja ambao sio nini. Sasa hatujui ni kwa nini. Kwa hii ni kitu ambayo tunajaribu kustudy. Kwa nini hatuungani? Kwa nini kila mtu anataka kuanzisha kakampuni kake kadogo? Je, tutaweza kushindana na hao wakubwa? Mbona kwenye kampuni zingine zinanunua vikampuni vidogo zinakuwa kubwa ili zishindane? Kwa nini kwenye ujenzi kila mtu anaondoka? Tuliomaliza pale shule, wenzangu hapa ni makandarasi, kila mtu anataka aanzishe kampuni kake. Kwa nini? Hili nalo tunajaribu kuliona. Lakini pia tunasema kwa nini? Basi unaweza ukawa na kampuni yako. Kwa nini sasa kwenye kuomba mradi tusiombe wawili, tusiombe watatu? Kwa nini hata ni mimi nikiwa mkubwa nisiwe na mdogo ambaye ni subcontractor? Hii nayo ni maswali tunajaribu kujiuliza na tunajaribu kuona ndani ya procurement, nadhani wameanza kuiweka kwamba kuna kuwa na requirements, hasa wameongeza hizo nadhani kwenye procuring entities. Tunataka tujitahidi miradi mikubwa ina portion ambazo tunasema hiki kiportion sio cha mradi mdogo, cha mtu mkubwa. Hiki bwana hakikisha na mdogo amefanya nini? Ameingia. Kama yule alivyokuwa anasema, baada ya kuwa na domestic subcontractor tuwe na nominated subcontractor kwenye baadhi ya kazi ambazo tuta reserve kwa ajili ya kuwajengea wadogo. Lakini mtazamo hasi wa taasisi nunuzi. Wenzetu wanasema unajua, unaweza ukawa na sheria nzuri tu, unaweza ukawa na sera nzuri tu, lakini kama utashi wako haukufanyi ufanye hivyo, haiwezekani kufanya yeyote. Kama sisi ambao tunafanya ununuzi, kama walivyosema mtu hapa, akisema kwamba loko akipewa mkataba anasema mimi sitaki huyu, hataweza kutekeleza mradi wangu, mimi mnitafutie wa nje, itakuwa mbaya. Tuna zile preferences zimewekwa, hatuwapi watu wetu fursa ya kuzi exploit, ni shida. Tumepewa mpaka exclusive preference kwenye regions, tumepewa exclusive preference kwenye maeneo mengi, na sasa tunaenda mpaka kwenye 50 billion. Sasa kama mtazamo wa taasisi nunuzi sio chanya, then possibility ya haya yote tunayoyaimba hayawezi kufanya nini? Kufanyika. Kwa sababu sisi tunasema mradi unatekelezwa kwa muunganiko wa watu watatu angalau: mkandarasi, client na mshauri elekezi. Nyie msipokuwa na lenu moja la kufikiria kwamba wazawa ndio wanapewa nafasi ya kwanza, hatutaenda pamoja. Kwa hiyo mikakati yetu sasa na mengine madogo madogo imepakejiwa kwenye kujibu haya maswali. Ya kwanza kama mlivyoona ilikuwa ni kuboresha masharti na vigezo katika zabuni za ujenzi na washauri elekezi. Hii imeanzia kwenye kanuni na sheria huko za PPRA, lakini zinaenda zaidi kwenye utekelezaji, interpretation. Na uzuri sasa kama alivyosema, haya mambo yanaingia moja kwa moja ndani ya NeST na hayawezi sasa kukusumbua kuyatekeleza. Lakini kuna haja sasa ya kupackage ile miradi vizuri ili masharti yanayotoka kule yawe yale ambayo yanaakisi hali halisi ya uwezo wa wakandarasi wa ndani. Na mimi huwa nawaambia wenzangu, mimi wakati fulani nilifundishwa na marehemu Masaburi, alikuwa Dr. Masaburi, what is procurement planning? Ha? Nikagundua ungekuwa unajua na unafanya vizuri procurement planning, yani ungekuwa unatoa fursa vizuri sana, kwa sababu procurement planning ni kutambua uwezo wa watu wanaokupatia huduma na kupackage procurement zako ili wale waweze kuzi access na kutoa huduma iliyo bora. Ya pili ni kuhakikisha malipo ya miradi yanalipwa kwa wakati au kufidiwa riba ya ucheleweshaji. Tunajua kuna uwezekano wa kuchelewa, kwa hiyo ni lazima tuweke riba pale ambapo tunachelewa. Lakini tunataka kusisitiza kwamba ni vizuri watu walipwe kwa wakati, na huu ni mkakati ambao ni mgumu kuufanya, lakini ni lazima tutaufanya na tutaufikia lengo lake. Nyingine ni kutenga miradi ya kujenga uwezo wa kandarasi kila mwaka na kufuatilia utekelezaji wake. Sasa kwa sababu mimi sio mtekelezaji kabisa, lakini ndani ya Wizara ya Ujenzi atakuja atasema mwenye mamlaka, tayari haya mambo yanaanza kutekelezwa, kwamba kutakuwa na miradi inatengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wazawa wanapata fursa ya kujengewa uwezo. Na kwa wazawa tunamaanisha kuanzia anayehitimu mpaka anayehitimu kama mtaaluma, lakini mpaka mtu wa juu, mkandarasi mkubwa na mshauri elekezi. Lakini pia kuhakikisha miradi yote mikubwa inatekelezwa kwa kushirikisha wazawa. Na nadhani hii imeshasemwa na zaidi mmeonyesha kwamba kutakuwa na elements mbalimbali. Kuna element ya kulazimisha subconstruction, lakini kuna element ya kulazimisha joint venture, kwamba hata kama mzawa hawezi, lakini atashirikiana na wa nje, lakini yeye ndiye atakuwa nini? Vijana wanasema atakuwa front, si ndio? Halafu kufanya mapitio ya sera kama nilivyosema, kushawishi mabenki kutoa mikopo kwa masharti nafuu. Sasa hii ni process kubwa, na sasa tunayoifanya, tumeshaanza hii kitu, tumesha discuss na benki kubwa hapa nchini, lakini tumegundua kwamba hatuwezi kwenda mbele bila kuwashirikisha BOT, bila kuwashirikisha Wizara ya Fedha, na kwa hiyo stage tuliopo ni mazungumzo hayo, ili kwamba yale masharti ya kukopesha ambayo BOT inaweka kwa benki na yale masharti mengine yanayo indicate ile risk implied kwenye tender documents zetu yaweze kufanyiwa kazi ili interpretation ya hawa financial institution iwe kwamba risk ni ndogo. Ya pili inayofuata ni kuandaa miongozo ya gharama za ujenzi. Mmesikia PPRA wanayo, lakini sisi NCC siku zote huwa tunaandaa miongozo ya ujenzi. Tumefikia level sasa hivi tayari tuna miongozo ya gharama za ujenzi wa barabara kwa kila mkoa wa Tanzania na ukarabati. Tunachofanya sasa hivi tunataka tu tuiboreshe iingie kwenye web au kwenye mtandao ili kila mtu aweze kuwa anaona. Hata wewe unapotaka kutenda tenda yako usipate shida. Ya PPRA itakuwepo kama alivyosema, imejificha, lakini wewe unaweza ukaingia kule. Hii sio ya PPRA nasema, unaweza ukaenda ukajitest, kwa sababu tunajua process ya kutengeneza rates from first principles au kuanzia kanuni za msingi ni ndefu, na unaweza ukapata moja kwa moja hapa zile bei za msingi kwa maana ya direct costs. Hizi markup, profit na vitu vingine utafanya wewe mwenyewe kutokana na tunasema tendering strategy na mambo mengine unayohusiana. Nyingine ni kushawishi wadau wa maendeleo. Kama tulivyosema, tumeshafanya Mheshimiwa Waziri alishafanya vikao na wadau wa maendeleo, na sasa hivi imeundwa kamati ambayo inawashirikisha wa pande zote ili kuweka hiyo framework ambayo kila miradi itakayokuwa inafadhiliwa nayo itakuwa inaongozwa na hiyo framework kwa ajili ya kuhakikisha kwamba upendeleo kwa wazawa unaruhusiwa kwenye au unatambulika kwenye miradi inayofadhiliwa na wenzetu. Kuna changamoto ya mtaji. Kwa hiyo wazo la sasa ni kwa ujumla kuhakikisha kwamba mitaji inapatikana kwa gharama nafuu, na moja ya thinking ni kuongeza fedha kwenye ile Contractors Assistance Fund. Tunajua ile ili ongezee fedha inahitaji kwanza mambo ya kisheria na nini. Kwa hiyo kuanzisha kama mfuko wa kisheria mkubwa zaidi na serikali kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaweza kuwa na access kwenye hilo cap. Lakini kuwa na program maalum ya kuendelea kujenga uwezo wa wazawa na kujenga uwezo kama wanavyosema PPRA ataendelea kujenga uwezo wa taasisi nunuzi, lakini na sisi ambao tunadili na sekta ya ujenzi tutaendelea kujenga uwezo kwenye maeneo ambayo sio procurement per se, lakini usimamizi wa miradi na ethics za uengineer, ethics za quantity surveyors, ethics za contractors, ethics za project managers na ethics zote zinazohusika na taaluma za ujenzi. Lakini pia kuweka mfumo wa local content. Kwa sababu hapa sasa kila mtu anaibuka na kitu chake, lakini tunasema tukiwa na mfumo ambao ni sera kabisa, ni sheria, ni kanuni zinazolinda na zinakuwa interpreted na kuwa included ndani ya sera na sheria mbalimbali zinazoathiri sekta ya ujenzi, basi hapo unaweza ukawa na msingi uliopo. Dira yetu kwa mipango tulionayo ni kwamba mpaka ifikapo, kwa hiyo lengo la msingi ni kwamba tunaendelea kujengeana uwezo ili na sisi tufikie ushindani wa kimataifa kwa maana ya kuexport services, lakini ushindani wa kuweza kutekeleza miradi mikubwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Na tunadhani mpaka 2025 Juni kuna sera, sheria na mipango ya kuwezesha sekta ya ujenzi kuwa na dira ya kuboresha ushiriki wa wazawa zitakuwa zimekamilika. Lakini tayari tunajua kuna jukumu zimeanza TANROADS kule ambapo ni wizara ndani ya, ni taasisi ndani ya sekta ya ujenzi ambayo inawezesha sasa angalau baadhi ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa pale itekelezwe na wazawa hadi kufikia Juni 2030.